Na kando na hayo, Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ametoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya serikali na sekta ya kibinafsi katika utekelezaji wa miradi ya miundo msingi inayohitajika kufadhili ama inayohitaji ufadhili mkubwa. Mudavadi alisema kuimarisha ushirikiano wa sekta ya umma na sekta ya kibinafsi kunasaidia kupunguza shinikizo kwa mipango ya ufadhili wa serikali kwa kuruhusu sekta ya kibinafsi kuingiza rasilimali zake za kifedha na kiufundi vile vile katika miradi kama hiyo.
Your Excellency, I am delighted and appreciative of the strides made by the technical committee thus far. The team is now planning to conduct public participation on the development of the legal and policy framework for correctional services. To aid in this, they have developed a consultation paper that seeks stakeholders and public views about the proposals for correctional services policy and bill aimed at reviewing and consolidating all laws related to correctional services and offender management.
Appointment of the Technical Committee on the Development of Legal and Policy Framework for Correctional Services in Kenya was not only a statutory requirement, but also a demonstration of our democratic values. Its mandate ensures inclusivity, transparency, accountability, and legitimacy.
I am pleased to note that the bill we are discussing here will amend the Probation of Offenders Act, Cap 64, and Community Service Orders Act, Cap 93, and repeal the Prisons Act, Cap 90, and the Borstal Institutions Act, Cap 92. The overarching goal is to ensure the legal framework for correctional services are in line with the Constitution and upholds universally accepted international standards and best practices.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya wote